Twagĩkinya.
Yeah.
Kana ti haraihu?
What?
Rĩu mũndũ angĩenda kũmenya mũico wa kamburu, kamburu ĩkinyĩte haha.
Yeah. Uh-huh.
Ĩkinyĩte haha rĩu ũkaingĩra.
Yeah.
Ũkona mburoti 1 2 ya gatatũ.
Uh-huh. Yeah.
Gate ya green.
Wow. Guys, please nimefika. Yeah. Let me meet this young guy here. Oh, ko busy sana. Ah, ni aje Gathogo?
Ati gikimisi ndigiaria. Ni aje ni aje, eh?
Eh, Wolan, shut the boy.
Wala wala wala.
Eh? On a cute boy.
Shatavuo, shatavuo, shatavuo.
Yeah.
Eh?
Hi guys. Thank you so much for being with me. This is Captain Gathecha YouTube channel. Now I have a visitor with me. He's Gathogo and he told me, wewe usiniite Gathogo. Amesema he's a cute boy. Cute boy.
Yeah,
Ukimpata tao unamuita cute boy, si ndio?
yeah.
Wow. Thank you so much. Si nimesema asanti kunikaribisha hapa kwenu.
Welcome, welcome. Karibu sana, feel at home. Yeah, yeah.
Yeah, amesema ni feel at home, si ndio? Wow. You're Gathogo ama you're the cute boy?
Kitu wa social media.
Oh, we.
Yeah.
Amesema anatesa huko kwa social media, anaitwa cute boy. Na nimekutoa by the way, wacha niambie fans wangu.
Yeah.
Huyu my visitor today, nimemtoa kwa TikTok. Yeah, he's a TikToker. Na ako na followers wengi.
Eh?
By the way, si tuseme tu wasikufollow wanifollow ama unigawie.
Ah? Wanaweza wanaweza niongezea bado?
Ah!
Yeah.
Guys, Cute boy amesema tumchangamkie huko kwa.
Yeah. Hmm.
By the way, watu wakikusearch cute boy watakupata ukiwa cute boy wewe, ama tena tutaenda kusearch alafu tushinde hapo tunaona cute boy wamefuatana.
Ah ah. Ah ah.
You are the only cute boy there.
Mimi ndio the cute boy.
Wewe ndio kusema.
Yeah, mimi ndio kusema. So search kitu pale hivyo utanipata hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Guys, aki nilipenda tu vibe yake. He's a jovial man. I think by the way, si ujiintroduce kwa wase ama fans wangu.
Yes. Okay, kwa majina naitwa Anthony Cute Boy, kijana mdogo aliyekuwa anajiaminia sana anaweza and also a dancer pia, ni dancer pia ukiniona hivyo ni kwa disability. I am a dancer, najiaminia. Yeah.
Wow.
Mhm.
Amesema usimuone hivyo ati anaweza kukudansia hadi kukudansi zenye zinaendangwa hivyo eh?
Mm. Mm. Eh? Kwa zinaitwa nasikia kwa zingine zinatoka anguka nayo, eh?
Anguka na
And but me but me unga si dance hizo dancing sasa na dancing siku hizi ni gospel song ndio hiyo ndio inaenda nao TikTok and tunaenda hivyo tuna flow flow pole pole, yeah.
Ehe. Wow. Yeah. Sasa wewe na ni Gen Z. Gen Z anaweza naje na mambo ya gospel lakini tuseme tu kweli, tusing'orane.
Tunakaa God first kwanza.
God first. Wow. Amesema hata kama
Hii mambo mengine niachane nayo kabisa, yeah.
ehe. Amesema hizi vitu zingine ni za dunia na ni za shetani, si ndio?
Yeah, kabisa. Asi nyimbo ni nyimbo.
Eh, nyimbo ni nyimbo.
Bado na dancing zingine bado sijawe ndo.
Wewe. Huyo nakwambia guys, ukifollow kwa nini kwa TikTok yake utafurahia, utaona kweli huwezi boeka, si ndio?
Mm. Hautaboeka. Yeah, changamuka.
Wow. And by the way, ulinifurahisha sana the time that you told me umesomea Joytown.
Mm. Yes, thank you. Yeah, true, true.
Umeona?
Mm-hmm.
Joytown hiyo ya disability is not an ability, si ndio?
Yeah.
Because kuna watoto wa my cousin wamesomea huko.
Uh-huh. Uh-huh.
Ah, yeah, na they used to, I mean, not they used to, they suffer from dwarfism na mwili yao kuabsorb nini calcium.
Yeah. Yeah.
Mwili yao haichukui calcium vizuri.
Okay.
Yeah, so ni wafupi. I guess hata unawajua.
Yaani mimi nikikwambia
Mm.
masomo
Mhm.
ni ile ati yuko naingilia hapo kwa masikio moja kasa hii masikio ingine, but hiyo shule ilikuwa fine, imenifunza vitu mingi sana.
Eh, inatokea huku kwingine. Eh, iko fine. Yeah. Vitu zenye huku unafikiria unaweza jua, si ndio?
Kabisa kabisa, yeah.
Mm. Anasema Alifurahia kusomea hiyo Joytown.
Yeah.
Mr. Cute Boy, tuendelee na stori zetu.
Yes.
So how did you feel wakati uliona kweli wewe uko disabled? How did you feel?
Mhm. Kwa kweli.
Mm-hmm. Mm? Ni kwa kweli ni hivyo, si ndio? Ulichukulia hivyo ndio kuko.
Ilifanyika hivyo tu, ilifanyika tu hivyo.
Yeah.
Yeah. And huwezi toa Mungu makosa. Isa kwa hivyo, isa kwa hivyo.
Mhm. Huwezi toa Mungu makosa.
Huwezi toa Mungu makosa.
Acha nikupandishie hii ndio nisikie sauti yako.
Okay, it's okay. Yeah.
So, na what about tuseme kama society?
Mm. Mhm.
Society huwa unaona inakuchukua aje?
Sasa tunachukua mtu poa.
Venye ninaonanga tunaangalia mtu, tunaangalia hadi aende mwisho, unamwangalia si hujawahi kuona hivyo tena. How do you feel? Do you feel offended ama uko tu we niangalie tu ukichoka
Mi tu nasema tu, mi tu nasema tu niangalie. Yeah.
ujue Mungu anaweza umba, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Wow.
Yeah.
Na do you have friends wenye wako disabled?
Mi kuna huku sina rafiki kama hao.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Shule ndio ulikuwa na wao?
So niko nao.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Pitia hapo mama. Pitia pale. Toa viatu.
Yeah.
Acha atoe viatu ndio aingie pale, ni mgeni wetu mashuhuri.
Yeah.
Mkae hapo na msipige makelele, si ndio? Mm. Na msiangalie pale, sisi tunawaona. Anyway, na sasa maisha yako ya safari, unakusudia kufanya nini in future now that are you 20 what?
23.
Wow, 23.
Yeah.
Birthday yako ulikuwa umeshafanya na huku nialika bana.
Sikuwa nakujua hiyo wakati.
Ah, manze unajipenda sana. Hey.
Hiyo wakati sikuwa nakujua, sikuwa nakujua hiyo wakati.
Eh? Ati huko unanijua?
Eh.
Unaona excuses? Boy anajipenda sana. Ako na excuses kibao, anasema siku ati hakuwa ananijua. Hakuwa ananijua. Do you know your mother has been my friend for almost like 20 years? Ulijua hivyo?
I don't know.
Guys, hizo zote amekana.
Aya, eh?
Umekana.
Eh?
Umekana. By the way, your mother alini-invite ni watch nini ni life zako, ni subscribe kwa hiyo TikTok yako.
Yeah. Yeah.
I'm your top follower.
Wow. Thank you very much.
Yes, na I really interact huko.
Thank you very much.
Umeona?
Yeah.
So, watoto mkifinya hiyo kitu mtatoka nje. Mtatoka nje. Haya. Anyway, guys, saa zingine lazima ukuwe tough, si ndio?
Mm-hmm. Yeah, lazima ukuwe tough kwa watoto.
Yeah. And again, kuna kitu mi naweza kusema, wewe uko kwa familia yenu mko wangapi?
Mhm, mhm, eh. Si. Ehe.
Kwa familia umesema mko wangapi?
Tuko saba.
Mko wa saba.
Yeah.
Na wazazi wako wamekubali ambavyo ulivyo?
Eh.
Wow.
Yeah.
Na wamekusupport vilivyo, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo kwa hii journey unaweza sema
But mimi nasema wakati nilikuwa nafunga TikTok pia pale hivyo na my mother alikuwa anasema, ah, sasa nafanya nini? Nini nafanya eh?
Ukifungua TikTok.
Yeah, anasema nini nafanya eh? Hii si kazi, nini nafanya?
Yeah.
Namwambia wewe tulia tu.
Saki ujinga yako. Fikiria mambo ya masomo wewe kijana.
Yeah. So yeah, so mimi nika focus kwenye ni focus ya TikTok manze, ni focus nayo.
Mm. Yeah.
And jaka ningesikiza mama singekuwa sahi.
Uh-huh. Yeah.
Singekuwa top.
Uh-huh. Kwa hivyo umesema tusisikize wa mama sana.
Ah, sio hivyo. Ni better, ni vizuri kusikiza mama, ni vizuri kusikiza mama. Saa zingine mama kutoka na ngori ya but ya mimi nasema hadi sasa nasema TikTok pia ni poa pia.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sasa hadi kwa TikTok hadi pia kwa TikTok pia kwa TikTok hadi ya.
Yeah. Ako TikTok.
Ya kwa TikTok hadi pia.
Tunaona venye ako na siri, hataki kuniambia ako TikTok. Ningekuwa namfuata.
Ya hadi kwa TikTok pia inaitwa Monica 254.
Mhm. Wow, Monica.
Yeah.
Mama yake anaitwa Monica 254 na ako kwa hiyo TikTok pia, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Aki, I'll search for her, I'll subscribe and follow her.
Mhm.
She has been my friend na haniambii.
Okay, okay.
Unaona marafiki wengine saa zingine ni wanafiki, eh? Yeah,
Yeah. Yeah, yeah.
wow, guys, Aki, I'm so happy to interact with him.
Mm. Mm.
Na anyway, naweza sema hivi, I mean, naweza taka kukuuliza, huyo ni mama alivyosema hivyo.
Uh-huh. Uliza.
By the way, amesema mama alimkashifu sana, alimwambia sasa hii mambo ya TikTok wewe utasoma kijana ama utafanya mambo ya media.
Yeah. Focus, focus.
Focus na masomo.
I got focus, focus.
Yeah.
That is what she used to say, eh?
But mi sikusikizanga, mi tu nilifanya vile inasema.
Yeah. Oh. Kwa hivyo you felt you have something, si ndio?
Yeah, you see nika something.
Uko na kitu, si ndio?
Yeah, manze, true.
Ni mambo ya ngoma, dancing, ama ni mambo tu ya mambo ya TikTok?
Mm, mm,
Mimi ni ule msee kusema cute boy.
mm.
Ni gani? What do you like most?
Dancing.
Dancing.
Mi napenda kudance kabisa. Napenda kushow watu disability is not inability.
Oh. Yeah.
Yeah.
Wow. Amesema anataka siku moja ujipate uko pale kwa top 5 dancers wa Kenya ama East Africa.
Mm. Kabisa, kabisa. Yeah, huh?
Wow, give up.
Yeah.
I mean, nini, big up to you bana.
Mm, mm, thank you.
Kusikia uko na vision na ana insist kusema disability haiko kwa inability, si ndio?
Yeah. Mm, true, true. Yes, true. Yeah.
Si ndio? Si kusema ati uko disabled hauwezi fanya kitu. You can do wonders.
Eh, unaweza, you can do, unaweza fanya.
Hmm?
Yeah, true.
Si ndio? Wow.
Mm. Mm.
In the next like 5 years to come, unataka kujiona wapi?
Eh,
Mhm.
niko mbali, eh?
Ati uko kabisa, uko mbali.
Niko mbali sana. Eh? Azi kwa unajua nini dream yangu niende Canada.
Nini?
Yeah.
Wow.
That is my dream.
Yeah.
Yeah.
Cute boy amesema anataka kujiona Canada.
Yeah. Yeah.
Amechoka na Kenya.
Manze, hii Kenya, nimekaa sana Kenya.
Eh, kuna venye nakuleta juu, si ndio?
Nita kuchange hewa ya Kenya.
Yeah. Wow.
Yeah.
Mi namsupport kama yeye dream yake ni kwenda Canada, hata mimi tunafaa na yeye.
Mm. Yeah.
Eh, amesema anataka kwenda Canada na Canada. Canada unaenda kufanya nini?
Eh?
Unaenda kufanya nini? Kudance huko ama kufanya TikTok ama unaenda kufanya nini Canada?
TikTok.
Oh, TikTok.
Yeah.
I really support him kusema nataka kwenda Canada aende akafanya TikTok zake huko. Okay, does it mean Kenya hutaki kufanya TikTok na uko na followers bana? Nini unaenda kusearch huko kwa wenyewe?
Ya ya Kenya man.
Oh.
Yeah, so just hiyo ndio inakuwa dream yangu.
Kabisa.
Nitoke Kenya kidogo niende nitembee tembee nje ya Kenya.
Yeah.
Yeah.
Amesema anaweza taka kuenda nje kidogo. So msipomuona hapa, mjue yuko Canada.
Yeah.
Hakuna mchezo. Si ndio?
Yeah, manze.
Si ndio?
Yeah, kabisa kabisa.
Wow. Haya, tumeshare mambo ya mzazi wa mama ambavyo alisema akakukashifu sana.
Mm. Mhm. Kabisa.
Haya, mzazi wa baba naye ndiye alikushikilia akakwambia jikaze kijana, wewe ni mwanaume.
Nani?
Ye, mzazi wa baba ndiye alijikaza.
Baba.
Ama huyo hata ndiye alikuwa wazi akakwambia nikusikie.
Mhm.
Ehe.
Hapana.
Hapana. Hiyo imesemekana it's a no go zone.
Yeah.
Hiyo imegonga ukuta pa, si ndio?
Yeah. Yeah. True, true, true. Amekuta.
Kwa hivyo nyinyi wazazi, tafadhali mshikilie watoto wenu na talent zao.
Mm. Yeah, kabisa.
Tafadhali mwache kuvunja watoto moyo. Kama mtoto unasikia alikuwa anasema anasikia huku inatokea huku.
Mhm.
Na I'm very sure, by the way, most of my fans ni wazazi.
Eh. Mm. Mm. Okay.
So mimi huwa ninasisitiza sana kwa sababu mimi nurturing yangu ya talent nilijipata no one was nurturing my talent.
Mm.
Hata watu wakubwa sasa ndio walikuja kuniambia uko na talent ya uigizaji, uko na talent.
Mhm.
I'm an actress by that.
Mm. Yeah, oh.
Hiyo manze sikuwa nimekushow, si ndio?
Wow. Okay. Huko umeniambia hivyo.
Si ndio? Si pia unanipiga kisupport.
Yeah, kabisa nakupata sababu pale hivyo.
Guys, wazazi wenye hatu support watoto wetu ni vibaya sana kwa sababu unaona kama Mr.
Eh.
Cute Boy here. Unaona inafika pahali hata unamuuliza mambo ya mzazi alisema nini, ananyamaza. Nyamaza, yani hana cha kusema. Yani it tells you a lot, hata inakuambia ilikuwanga hata vibaya kuliko venye angetaka asa nini asa asimamiwe na mzazi, mzazi amsupport, ampige kisupport. Mama naye hata ndiye alikuwanga mwingine naye. Mama yako, I'll talk to your mother na nimwambie wewe mzazi.
Mm. Mm. But alichange, alichange.
Eh? Yeah, alichange, si ndio?
Hiyo, yeah.
Wow.
Yeah.
By the way, nimefurahia kama alichange, alifanya vizuri.
Yeah, iko poa. Yeah.
Juu nikichukua kiatu changu kilinifinya sana, that is kufeel another person who has a talent and suffering.
Mm. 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 Mm.
Mimi ingekuwa ni uwezo wangu ninge support talent zote za watoto.
Yeah, true.
Yeah, Si ndio?
Hadi mimi nasemanga hivyo pia.
Si ndio?
Mm.
Huyu Cute Boy anasema pia yeye watoto wake atawasupport vibaya sana.
Mm. Kabisa.
Aseme talenti zao zipae na kupaa, si ndio?
Yeah, true, true.
Na usianze kuambia mtu wewe kuwa engineer wewe. Eh, ati hiyo ndiko na do. Si hata TikTok uanze siku moja itajipa. By the way, ya ujipa kwako ama bado kuna mikakati bado hujafanya?
TikTok bado.
Hmm? Bado, si ndio?
Nasikianga kusema inalipa.
Lakini haijai kulipa.
Sijanukia hadi kasilingi.
Guys, na venye yake ako na followers wengi.
Manze,
Hiyo kitu ifanye mambo bana. Si ndio?
mi tu nasemanga tuseme maybe mafans wako, support yao.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Mhm. Wow.
Of course wanga wanashikilia sana mafans.
Fans wako ndio wanakushikilia.
Mm.
Wow. Na tuseme kitu kama unaona kama wheelchair.
Mhm.
Wheelchair ukienda nayo for long, unaendanga for how long? Ndio maybe iharibike or something like that.
Inakaa.
Inakaa, yeah.
Itakaa, itakaa. But so hizi vitu za kutoboka toboka, inatoboka sana.
Yeah. Ehe, ya utoboka, si ndio?
Yeah. Inatoboka sana kabisa.
Si labda unapitishia kwa mawe misumari huko.
Maybe mwenye kusukuma sasa.
Mhm, mwenye anasukuma.
Yeah.
Oh, it's supposed to be sukumwad.
Mm. Kwa wenye sasa yenye iko nayo sana ya kusukumwa.
Unaisukuma, si ndio? Yeah.
Yeah.
Kuna yenye unafinya
Bado sijafika kwenye kwa hiyo sasa.
ya kufinya button.
Yeah, bado.
Oh.
Yeah.
Aki, I hope one day siku moja aki ijipe, si ndio?
I hope tu itajipa, itajipa siku moja.
One day ijipe.
Yeah, kabisa.
Na YouTube yako how is it doing?
YouTube iko poa tu. Sasa ni tu YouTube sasa haijakaa sana.
Mhm.
Yeah.
Umefungua last year?
Last year.
Wow.
Haijakaa sana.
Mhm.
Yeah.
Wow. Anyway, anasema YouTube yake hajakaa kwa sana, so tuko na subscribers wangapi?
72.
72.
Yeah.
Guys, tunaweza msupport haki jamani.
Yeah, true.
At least, si ndio?
Yeah, kabisa.
Tuone dream yako ikicome true.
Kabisa.
YouTube yako unajiita nani?
Anthony Lover Boy.
Anthony Loverboy.
Yeah.
YouTube yake inaitwa Anthony Loverboy.
Yeah.
Haya, namba za simu zako maybe mtu anaweza manze kusema manze cute boy, mimi ni wewe, ni mimi na wewe leo.
Okay, namba zangu ni 0 ni 011 27 620 43.
011 107 620 43.
Yeah.
Wow. Akikupigia atasikia ni Anthony mwenyewe anaongea, si bro yake.
Mwenyewe na kwa simu. Ah.
By the way, ni wangapi kwa familia?
Eh, eh.
Watatu, wanne, ama wewe ni wasita, ama wewe ndio lanyo? Lanyo ni ile ya kusema last born.
Hii ni four. Four.
Fourth born. Wow, na si unaringanga sana. Watu hapo katikati wako na maringo fulani.
Sina waringo.
Oh.
Eh.
Watu hapo katikati. First born wanakuanga ni kama wazazi, by the way, if you didn't know.
Okay, yeah. Mhm.
Last born na yeye hata ndio worse sasa. Hata afadhali sasa hapo wa katikati.
Mm.
Wewe ni wa katikati sasa maringo ni kidogo.
Ah, wewe pale kama waringo. Ah. Yeah.
Oh wow, guys.
Uh-huh. Mm.
Aki, thank you so much cute boy kwa kuwa na wewe.
Welcome.
Yeah, I mean, tuseme kama umeketi kwa sababu hujakalia kiti chako, are you comfortable?
Mhm. Mm. Niko fiti.
Uko comfortable kwa hiyo kiti?
Yeah. Yeah.
Na kama ya gari the same, hiyo gari yako, si ndio?
Eh, niko the same.
Wow. Guys, haki tusupportini huyu Mr. Loverboy kwa YouTube na TikTok ni
Mhm. Mm. Ni TikTok inaitwa Anthony Cute Boy.
Anthony Cute Boy, hiyo ni TikTok, si ndio?
Yeah. Yeah, ni TikTok sasa.
Wow.
Yeah.
Namba ya simu amepeana, mtu anaweza mpigia.
Mhm. Kabisa.
Yes, mtu anaweza nunua hata matunda jamani. Ah, ama akanunua sukari siku moja, eh?
Kabisa, jamani. Yake za kae.
Ama aweke wifi ndio ukue TikTok, si ndio?
Hapo sasa, hapo.
Kusupport nini yako, si ndio?
Yeah.
Talent yako.
Kabisa.
Eh, nini wifi yako inakuanga how much?
Kabisa. Yangu ni 3K.
3K.
Mm.
Wow. Analipa wifi yake 3K. Do you do anything apart from hapa ni mambo ya TikTok? Kuna kitu kingine unafanya?
Ah, ah. Nothing.
Hakuna kitu kingine.
Nothing.
Hafanyi kitu kingine guys. Ni watu tu, watu wenye wako na roho mzuri, wa huwa wanamtumia hata kama ni ya wifi, wanatuma ya matunda, wamatuma.
Yeah, yeah.
Guys, anyway, hata sisi yenye tumekuja nayo hata huwezi sema sana. Ukisema sana watu watakuuliza wewe. Na ulikuwa umeenda kufanya nini? Ulikuwa umeenda kufanya nini huko kwa hiyo?
Eh?
Huyo cute boy. But anyway guys, I'm so glad siku ya leo imejipa, nimekuwa na yeye amenichekesha.
Yeah. Mhm. Yeah.
By the way, kuna wimbo nimesikia ukiimba. Kwina rwimbo ndaigua ũkĩina. Kuna wimbo uliniimbia nikikuja hapa. Hebu imba hiyo wimbo.
Gani?
Kuna wimbo umeimba na tukacheka sana hapa.
Ah,
Mm.
ingine.
Eh, imba tu yeyote hiyo.
Hata niimbe ingine.
Eh.
Yeah. Aya, aya, kiasi. Aya. Aya. Kũngĩgatuĩka nĩgũka ngoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ nĩarĩka ngona nao manjĩre nyingĩre.
Wow.
Kũngĩgatuĩka nĩgũka ngoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno. Kũngĩgatuĩka nĩgũka ngoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ nĩarĩka ngona nao manjĩre nyingĩre marĩ na riri. Amen.
Wow.
Yeah.
Yaani hiyo wimbo wako imeisha haraka sana.
Hii tunajua najua hapo.
Wow. Lakini wimbo wa wenyewe sivyo?
Yeah, ni mwenyewe.
Do you have your own song?
No, no, no.
Hujaanza kutengeneza?
Bado sija kutengeza yangu.
Wewe uko kwa densi, si ndio?
Kwa dance, yeah.
Wow. Aki, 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 I'm so happy, Mr.
Yeah.
Cute Boy.
Yes, yes.
Na ningetaka nyumba nyingi za media zije hapa, ushiriki nazo, you share with them, na pia watu wajue kuna watu kama wewe, they exist na we value you guys.
Amen. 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 Kabisa. Mm. Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
Si nimekwambia kuna hawa kazini yangu wako they suffer from dwarfism na walikuwa wanasomea huko Joytown.
Yeah. Uh-huh.
So mi naweza sema I'm so happy na siwezi kushukuru ya kutosha, na naweza taka, by the way, dream yako ikuje true.
Mm. Yeah. Amen. Amen.
Yes, na to see you in future ukifanya mambo yenye hata mwanadamu hawezi kufanya, sivyo?
Mm. Mm. Kabisa.
And I believe you believe in yourself, si ndio?
True. Yeah.
Na nimependa energy that you have na positivity that you have.
Huh? Yes. Yeah.
Na kuonyeshana you have a dream.
Yeah, true.
You have a dream and I highly support it.
Mm.
So guys, wa subscribe kwa channel yako na pia wakuongeleshe.
Mm.
Ni vizuri mtu akupigie simu akwambie, "Hey, manze cute boy, nilikuwa na ka channel ya Catherine Gathecha nika nice sana."
Eh, yeah, wewe. Eh? Eh.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Si ndio?
Mm.
So just tell, ebu ambia mtu mwenye maybe someone who is suffering from disability, umwambie kitu. Unaweza mwambia nini?
Okay. Mi ningemwambia kitu moja. Kukuwa na disability si mwisho wako, kitu ya kwanza. Jipende venye uko, jiexpress venye uko. Hadi kama watu wataongea aje. Usisikize watu, please focus. Eh, jipende venye uko. Yeah, jipe nguvu tu. Yeah, hiyo tu ningependa kumwambia tu hivyo. Yeah.
Yeah, amesema.
Na pia nasikia kuna wazazi wenye wanafungia watoto wenye wako na disability manze.
Yeah.
Usifungie mtoto, mwachilie nje.
Yeah.
Eh, ajue kuna wengine pia. Yeah, true, true.
Yeah.
Yeah.
Cute Boy amesema tusifungie watoto, sisi wazazi tuna tabia mbaya, lakini sometimes anyway, tuna understand kwa sababu bado wajakubali ambavyo ulivyo, so they have a hard time kusema mtoto wake atamwachilia nje, watu watamuona, watu watamwangalia, watu watamcheka, watu watamuongea.
Yeah.
Na hiyo ni safari ya binadamu, si ndio?
Mm. Yeah, true.
Usipopitia hiyo you cannot be strong na you cannot keep on moving, si ndio?
Uh-huh. Yeah.
Utakuwa unasikia sijui nini nini, ni mimi peke yangu. Ukitoka nje unapata kuna wengine hata labda wako. I'm very sure kwa hiyo shule ya hiyo ya umeita nini?
Mm. Jeton.
Joytown, ulipata wengine hata wako worse kukuliko.
Yeah.
Sema ukweli.
Haya kwambie.
Ni kweli?
Yeah, yeah, hiyo ni ukweli.
Eh?
Juu nikapata mtoto ana mguu, eh?
Mm. Ehe.
Na mimi najiangalia zangu niko na zangu, na Mungu asante pia.
Yeah, yeye hana mguu.
Yeah. Yeah, true.
Wewe una miguu.
Yeah, unapata mwingine ana hadi mkono na miguu. But yeye anaandika mdomo.
Yeah, anaandika na mdomo.
Yeah. Tu hiyo kitu inanipatia nguvu sana hiyo kitu.
Yeah, si ndio?
And yeah.
Na kuona kweli wewe uko hata far much better.
Kabisa.
Mm.
Kabisa.
Yeye anasema aliona makubwa kwa hiyo Joy Town na akajiona yuko peke yake. Kuna wengi sana wako nyuma yake wamemfuata, wako na challenges tofauti na zenye ni za kutamausha. Kama mmoja anasema hakuwa na miguu, yeye ana miguu. Mwingine alikuwa anaandika na mdomo, yeye anaandika na vidole. So yeye ako grateful kwa Sir God. So yote kwa hayo tunasema ni asante na waambie kwa heri tafadhali fans wangu.
Aya, bye bye. Nawapenda wote. Bye bye.
Yeah, thank you. Wow. Thank you guys. You're so lucky to have Mama Anthony with me. Ndio atuendeleze at least atuambie ni yapi anaweza kutuambia kuhusu Anthony. Hi Mama Anthony.
Mzuri sana, uko aje?
Mimi niko fine, thank you kabisa.
Hata mimi niko chonjo kabisa.
Yeah.
Unaniona nimefurahia.
Ninaona umefurahia. Aki, umeniita sana na nisikuji.
Kabisa kabisa. Lakini Mungu alisema hii siku ndio utakuja.
Hata mimi nimefurahi.
Amen.
Si ndio?
Kabisa.
Ukigeithie, ndio roho yangu itosheke. Anyway, unaendelea aje lakini?
Mimi naendelea poa, nashukuru Mungu sababu hapo tumefika ni Mungu ametufikishia.
Yeah. Yeah.
Na neema ya Mungu. Yes.
Wow. Ninaweza taka unielezee kwa sababu Anthony tuliongea na yeye awali, nikamuuliza Anthony unipatie maneno yako kamili, lakini Anthony akaniambia mimi ni dancer, mambo mingi huwa siongei sana.
Mm.
Na nikamuunderstand, nikamwambia sawa basi sasa itabidi tutafute mama aniambie vizuri.
Mm. Mm.
So Anthony ni mtoto wa aina gani ama ni mtoto wa ngapi?
Anthony ni mtoto wa nne. Na Anthony kutoka utoto wake tumepitia mambo mingi na mashida mingi.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu hapo tumefika, amefikishia Anthony hapo. Na Anthony hajawahi gonjeka kama vile watu wanagonjekanga kawaida.
Aki.
Hajawahi gonjeka.
Mm-mm.
Ati Anthony agonjeke alazwe hospitali.
Mm.
Ah, mimi naweza simama nikisema Mungu aliniangalia hapo sana. Sababu alikuwa anajua tu niko na watoto wengine.
Yeah. Yeah.
Anthony hajawahi gonjeka.
Mhm.
Lakini Anthony ametembea ka safari, na hiyo safari tumetembea nayo na tunashukuru Mungu.
Yeah. Mhm.
Tumepitia mengi, tukikomboa mahali tunadharauliwa, baba yake anamdharau mpaka tunawachana sababu ya mtoto anasema kwao hawazaangi walemavu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nami nikamwambia sikupenda kwangu kuzaa huyu mlemavu.
Mhm. Mm.
Lakini ujue kila mtu ni candidate ya ulemavu.
Ulemavu. Yeah.
Sasa naye tukawachana naye hivyo.
Mhm.
Mimi sikukufa roho.
Mm.
Nilipatana tu na mashida, mtoto wangu sikukufa roho ati niseme nimrushe na huko sababu ati Mungu amenipatia.
Mm.
Mimi sijawahi jidharau, sijawahi fungia mtoto wangu.
Yeah. Mm.
Kwanza kitu ya kwanza vile ningeambia wamama wenye wako na watoto walemavu, mtu asiwahi fungia mtoto wake.
Yeah. Mm.
Sababu hiyo ni zawadi amepewa na Mungu.
Yeah.
Mungu akikupatia huyo mtoto alikuwa na sababu.
Mm.
Sababu mimi nilipata, unasikia Anthony ni mtoto wa nne.
Mhm.
Mimi sijawahi pata mtoto mlemavu ama mtoto mwenye anapatana, yani sijui, sijawahi lea mlemavu nijue venye mtu anapitia mashida.
Mm.
Lakini si unajua nimepitia, na ndio natakanga kuongelesha wamama wengine niwaambie ile mashida mtu anapitianga, mtu asione kaa ni yeye.
Yeah. Yeah.
Anashukuru Mungu, anamwambia ni asante, sababu najua kuna wamama anafungia mtoto nje, anafungia mtoto kwa nyumba, anasema hey, sasa nikitoka na huyo mtoto nje watu watanibeba aje?
Mhm. Yeah.
Mtoto, Mungu akikupatia huyu mtoto alikuwa na sababu.
Mm.
Sasa mimi Anthony tumepelekana kasafari.
Mhm.
Anthony tena Anthony akapelekwa akaenda operation.
Mhm.
Anthony akaingia TikTok. Na nilikuwa namwambia sasa tuma TikTok zako unaingia huko.
Mm. Nyinyi wazazi.
Sema TikTok unaingia ni za kazi gani?
Yeah.
Sasa mimi sikuwa naona kama ni TikTok yenye inaweza inua Anto.
Mm. Mm. Utasoma wewe ama ni TikTok?
Ama ni TikTok, ni TikTok sasa ngapi hizi?
Mm. Mm.
Ananiambia we mama, utakuja kujua TikTok iko na
Mm. Iko na pesa.
na ni kweli niliamini.
Yeah.
Anthony akajulikana na watu, sasa ni celeb na nafurahia Mungu.
Mm. Mm.
Na Anthony anaongeleshanga wamama wale wamefungia watoto, hata mtu kama yeye anamuongeleshanga, anamwambia usijidharau ati sababu wewe ni mlemavu.
Si ndio? Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Hujalemaa hapa.
Mm-mm.
Hata yeye anasemanga vizuri. Vile nilimpeleka shule, unajua kuna ulemavu ya aina mingi.
Yeah. Yeah.
Kuna mwenye hawezi jitembeza, hana miguu, kuna mwenye hana mikono, mdomo ndio inafanya kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Anasema Mungu wangu asanti, hata kama hii miguu yangu haitembeangi, mi nakushukuru.
Mm. Yeah.
Hata kunafika siku ya kurudi shule, saa ingine anachelewa kurudi, ananiambia mi namisi marafiki zangu.
Yeah.
Unaona anaona sio yeye mlemavu peke yake na anafurahia.
Mm. Mm.
Sasa Anthony ka safari ameenda hivyo, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Mungu amemfikisha hapo, amefika, na tunaambia Mungu ni asanti.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Yes.
Wow. Mi naweza taka kusikia wanaume wengi, sijui kwa nini kuna kuanga na hiyo shida ya mtu akipata kuna ulemavu kwa boma yake anataka kutoroka.
Mm. Mm.
Unataka kutoroka kwani sisi wanawake, niseme sisi wanawake, that is because that is what happens, yeah? Sisi wanawake ndio tuliomba dua ikakuwa tunataka watoto walemavu. Ndio mnatutoroka jamani.
Mm. Mm.
Men, you need to change bwana. Hey, hey, hey. Hiyo shida nimeisikia sana tena sana. Men in the house, they need to tell us venye tutaishi na hiyo tabia, sivyo?
Mm. Mabadiliko.
I know it was very heartbreaking, si ndio?
Mm.
Kustukia ati uko na mtoto yuko hivyo na bwana anataka kutoroka.
Mm.
But ulimsamehea, si useme tu hivyo.
Happiness, yeah, happiness.
Mi nilimsamehea na maisha ikaenda mbele, ikaendelea.
Ikaenda mbele. Mm.
Maisha yangu haiwezi simama ati sababu ya mtu.
Yeah.
Utashinda hapo. Hiyo miaka sio kidogo.
Na utashinda hapo.
Hiyo tuliwachana sio kidogo.
Mm. Yeah.
Maisha inaendelea.
Mm.
Na Mungu hatakosa. Unajua Mungu wa single mother anakimbianga sana.
Mm. Mbio kuliko wengine.
Anatusaidia kuliko wengine.
Mm.
Anatusaidia.
Mm.
Sababu nasemanga hata hapo nimefika ni Mungu.
Ĩrĩa nguoya ya magũrũ kwambatia ĩrĩ haikuchukua, sijui kwa nini.
Nimepitia mashida mingi sana na hawa watoto.
Yeah.
Na watoto hawakukosa kukua ati sababu ati mtu ati ameoa ama maisha haikukosa kuendelea. Na Mungu hakukosa kutubariki ati sababu ati mtu alituacha.
Mm. Yeah.
Mungu yuko na sisi.
Mm. Yeah, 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 yeah.
Yeye ndiye atapata shida, yeye ndiye ako na hasara, mimi sina hasara. Si saa hii watoto wamekuwa wakubwa.
Mm. Wakubwa.
Akienda apate sukari hapo aniletee. Anthony akipata sukari yake analetea mamake.
Mm.
Ni nani ako na hasara?
Yeah.
Ni yeye, sio mimi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kulienda hivyo.
Mm.
Lakini wanaume wanafaa wabadilike.
Si ndio?
Mm.
Wanafaa wabadilike.
Mm.
Nimefika pahali nikamuuliza mzazi wa mama alisema nini, akanielezea uligombana, hutaki TikTok, nini nini.
Mm. Mm.
Kamuuliza mzee, basi baba alikusupport sana. Inaonekana unateta kuhusu mama. Akaniambia baba, yani akakaa ni kama hayuko comfortable kusema mambo ya huyo baba, and I could tell something went wrong.
Mm. Mm.
And men in the house, you need to change. Ambia hata waume wa rafiki zenu, and your family members who are men, who are not supporting our kids wenye tumepata wakiwa hivyo.
Mm.
Hizo cases, they are just numerous. They are just too much ya kukua.
Mm.
Unatutoroka ambao sisi wanawake wenye tumepata watoto wako na ulemavu. Na ulemavu wake mimi ninaona anashona beads, ninaona yeye ana dance, he's a good dancer.
Mm.
By the way, nilimjua kama ana dance kwa TikTok.
Mm.
Na nikafurahia sana, nikaona kweli, because hata nimemwambia, nikamwambia kuna watoto wa kazini yangu, they suffer from dwarfism, na mwili wao hauwezi kuconvert nini calcium kwa mwili, so they don't have those strong bones, eh?
Mm. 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 Mm.
Imagine, and we love them just the way they are.
Mm.
Unaona, na tuna appreciate.
Mm.
Na mpaka nikamwambia kuna possibility walisoma nao, kwa sababu nikiangalia hizo miaka zake na zao walikuwa wamesoma pamoja. Akaniambia kwa wao watu wa dwarfism anawaona.
Mm.
Kwa hivyo walikuwa marafiki zake.
Mm.
Nitawatafuta, watakuja, they mingle and they have a good time.
Wakuja wamsalimie.
Yes, wakuja wamsalimie.
Kuja wamsalimie, yes.
Yeah, haya ni maeneo ya Marurui guys, na mnaweza kuja wakati mnaweza taka, mkuje muone huyu mama mwenye anaonekana ako na ushupavu.
Mm.
Amekuwa very strong and courageous kukuwa anaweza kulea mtoto kama huyo. It has not been easy. Umekuwa na ups and downs, si ndio?
Mm.
What are the challenges unaweza sema kuhusu mtu kama Anthony?
Mm. Kwanza Anthony naweza sema saa hii, Anthony alikuwa mbaya, wacha niseme amefikishwa hapo na Mungu.
Mm.
Unajua Anthony hakuweza kukaa, kitambo hakuwa anaweza kukaa chini hivyo venye anakaa.
Yeah.
Anthony alikuwa analala na tumbo, anaenda kama nyoka.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anachezea hapo akiwa amelala. Sasa ni siku moja nikaomba Mungu nikamwambia, siku moja na mtoto wangu hakuwa anaongea. Unajua aliongea na miaka ngapi?
Mm-hmm.
Miaka 7.
Yes.
Aliongea na miaka 7. Mimi na
Ĩrĩa nguoya ya magũrũ kwambatia ĩrĩ haikuchukua, sijui kwa nini.
chukua hizo vitu. Ukanira hurwo mbica.
Unaweka?
Ĩrĩa nguoya ya magũrũ kwambatia ĩrĩ haikuchukua, sijui kwa nini.
Chukua hizo viti. Ukanira hũrwo mbica.
Ĩrĩa nguoya ya magũrũ kwambatia ĩrĩ haikuchukua, sijui kwa nini.
Chukua hizo viti. Ukanira hũrwo mbica.